Kizungumza kwamba ambacho kinaweza kika wakosti Simba ni substitution ama kuamua kulinda goli mbili, kuona goli mbili ni nyingi.
Ndio. Ndio.
Pengine labda hiki kingeweza kutokea kama kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa jana West Ham United dhidi ya Chelsea.
Yes.
West Ham alitangulia kwa goli mbili, baadaye Chelsea akaja akasawazisha na akashinda kwa goli 3-2. Changamoto ambayo amepitia Simba ni kukosa kiungo mkabaji kwenye eneo la kati.
Ndio.
Yusuf Kagoma aliumia, walilazimika kufanya sabu ya lazima kwa maana alishindwa kuendelea, lakini baadaye tukaja kuona mwalimu akamtoa Alassane Maodo Kante na kiungo kikawa ni Morris Abraham pamoja na Nabi Kamara.
Ndio. Yes.
Hawa wawili wote kiasilia sio wakabaji.
Yes.
Na ndo hapo baada ya mwalimu wa Esperance de Tunis kuona kuna changamoto hapo, umeona sabu ambazo akaamua kuzifanya. Tumeona changes ambazo amezifanya, tukaona game ikabadilika, na mwisho wa siku Esperance de Tunis wao ndo wakawa wamiliki zaidi wa mchezo, mwisho wa siku akaja kupoteza. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo kwenye substitution na maeneo muhimu. Nangu alitoka kwenye eneo la beki, eneo la backline, unaona kabisa changamoto, lakini pia yes, viungo wawili pia wakati ambao wametoka.
Yes. Na makosa.
Kwa hiyo unaweza ukasema ni walinzi watatu walipungua katika timu hiyo. Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wa Simba.
Yes, tukiangalia goli la kwanza ambalo Simba wameweza kufungwa ni kama makosa hivi alikuwa anafanyaga Che Malone kipindi fulani kwenye michuano kama hii. Nakumbuka hata goli dhidi ya Watunisia kama hawa Sfaxien msimu uliopita, pasi fupi zinafika, yani pasi hazifiki.
Yeah. Yes.
Changamoto inakuwa ni nini hasa kwenye eneo kama lile?
Nadhani changamoto kubwa sana ambao wanao wachezaji wa Kiafrika ni kuscan.
Ndio.
Unaambiwa kabla haujapokea mpira lazima uscan na uangalie. Wenyewe kwamba inabidi uwe na side mirror, yani ujue kuna nani pembeni, kuna nani mbele yangu, kuna nani nyuma.
Ndio.
Huu mpira nikiupata na upeleka wapi?
Yeah.
Nadhani changamoto ilikuwepo kwa Alassane Maodo Kante, pengine hakuona kama kuna mchezaji ambaye yupo karibu angeweza kuwin ule mpira. Lakini siwezi kumlaumu sana kwa sababu ni makosa ambayo yanafanyika. Tumeona juzi tu Martin Zubimendi aliweza kufanya hivyo dhidi ya Manchester United, tukaona Bryan Mbeumo akaweza kuscore goli. Kwa hiyo ni makosa ya kimpira ambayo yanatokea, lakini ipo hiyo changamoto, wachezaji wanashindwa kuskani kujua kuna nani pembeni na nifanye nini. Chengine ni nadhani sijui alikuwa anafikiria nini, kwa sababu mpira amepewa na Rushine De Reuck.
Ndio.
Kwa maana anajua kabisa huyu ananipa mpira yeye ndio beki. Kwa maana mpira ambao nimeupata mawili, kama narudi nyuma basi uwe mpira mrefu kwenda kwa goalkeeper. Lakini la sivyo basi nirudi niweze kupiga mbele. Lakini sijui nini ambacho alikuwa anakifikiria, mwisho wa siku tukaona amefanya kosa ambalo amelifanya.
Sawa, twende tukaangalie sasa komenti yako kwa ujumla mchezo mzima, Simba imeimprove wapi kuanzia mchezo wa kwanza mpaka mchezo wa nne? Hii mechi inaonekana kama kidogo Simba ameweza kubadilika hivi, anapata alama moja kwenye kundi. Nini ambacho kwa mnyama kimeongezeka kuanzia mwanzo wa mchezo kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili Katangu?
Wakati tunafanya uchambuzi kabla ya game, nilikuambia kuna kushinda kwa design mbili.
Ndio.
Kuna kushinda kupata matokeo, lakini kuna kushinda kimbinu, yani kama mwalimu kuna kile ambacho wewe unakiweka.
Yeah.
Pengine labda sisi wachambuzi na mashabiki tunatamani ama tunataka tuione Simba ikienda sehemu fulani.
Ndio.
Lakini pengine mwalimu yeye kwake labda unakuta msimu ameshautoa, yani amesha give up, anaona kabisa kwamba hapa mimi siwezi kufanya kitu chochote. Kwa nini ambacho natakiwa nikifanye ni itengeneze timu yangu kwa ajili ya michuano mingine ambayo imesalia. Uzuri ni kwamba mwalimu mwenyewe ameipokea timu, ameiona timu ilikuwepo katika hali gani. Lakini kwa namna moja nimeiona timu imeweza kubadilika kwenye maeneo tofauti tofauti, hasa golini baada ya kuumia Musa Pinpin Kamara na Yakubu, tulikuwa tuna changamoto nani ambaye kulikuwa na changamoto nani ambaye anaweza akaja kuwa muhimili katika eneo la goalkeeper. Hossein Abel tumeona makosa alikuwa nayo, lakini Kasali tumeona kile ambacho amekifanya. Unaweza ukaona kwamba ni kipa mzuri ambaye wamempata. Lakini ukiangalia kwenye eneo la backline ameongezeka Ture, pia amecheza vizuri japo alipewa dakika chache baada ya kutoka Nangu. Lakini pia Nickson Kibabage pia tumeona kile ambacho amekiongeza katika squad. Kwenye eneo la kiungo bado hakuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwa sababu Yusuf Kagoma, Alassane Maodo Kante, Nabi Kamara wote hao walikuwepo.
Ndio.
Lakini changamoto ambayo ilikuwepo ni kwenye eneo la attacking kule juu. Clatous Chota Chama ameongezeka, lakini pia Libasse Gueye ameongezeka, pamoja na Anicet Oura umeona kabisa kuna kitu ambacho wamekiongeza. Kwa hiyo Simba imebadilika, ndio maana tumeweza kuona leo hii wameweza kupata alama moja tofauti na michezo ambayo imebaki yote alikuwa akipoteza.
Yes, mwelekeo wa kundi upo namna gani ukimwangalia Stade Malien anaongoza kundi akiwa na alama 8, lakini anafuatiwa na Esperance akiwa na alama 6 sasa hivi, then anafuata mwenye alama 5 Petro Atletico.
Yes. 6, yes. Yeah.
Simba anakuwa na alama 1. Kuna uwezekano wowote mnyama ikatokea maajabu akafuzu kwa balance ya kundi au ndo kwa matokeo yoyote vile unavyoona basi mnyama hawezi kuondoka na hata angalau kufuzu basi kwenda robo finali?
Uwezekano wa Simba kimpira upo.
Upo.
Yes, kwa sababu mahesabu yanaruhusu, kwa sababu kama akishinda game mbili anakuwa na alama 7.
Mahesabu yanaruhusu. Alama 7.
Ukiangalia ambaye tumtoe Stade Malien, yes, hawezi kuzifikia, tunamtoa Stade Malien, tunabaki na hawa wawili.
Kwa Stade Malien hawezi kuzifikia. Lakini ndio
Tukimwangalia Petro ana mchezo na Esperance de Tunis.
nyumbani kwa Esperance.
Yes. Kwanza Simba akimfunga Petro anakuwa na ngapi?
Anakuwa
Anakuwa na 4.
4.
Alafu wakati huo Stade Malien anakuwa anacheza na Esperance de Tunis. Kwa maana Stade Malien inabidi ashinde.
Kwa mimi Katalambula
Akishashinda, subiri nikupe hesabu zangu. Akishashinda Stade Malien anakuwa na 11.
Ndio.
Alafu Petro anabaki nazo 4.
Petro anabaki nazo 4.
Simba anakuwa na Petro anabaki na 5.
Anabaki na 5.
Alafu Esperance de Tunis anabaki na 6. Wakati huo Simba anakuwa na ngapi? Anakuwa na 4.
4.
Alafu mechi ya mwisho Simba anamaliza na Stade Malien.
Ndio. Malien nyumbani hapo.
Yes. Kwa hiyo akimfunga hapo.
Mahesabu hayawezi kufanana kwa sababu gani?
Yes, mechi itakayotibua ya hawa Esperance na Petro de Luanda.
Na Petro, kwa sababu matokeo yoyote yale Simba atakosa nafasi.
Yes, atakosa nafasi ya.
Kwa mfano Simba Petro Esperance akishinda anakuwa na alama ngapi? Alama 9.
Yes.
Anakuwa na alama 9.
9.
Umeelewa? Lakini ikitoka sare anakuwa na 7.
Anakuwa na saba.
Head to head anaongoza.
Head to head tayari ameharibu, yes.
Haya, kwa mfano mwenyewe akifungwa Esperance, Petro anakuwa na alama 8.
Yes, amemzidi.
Umeelewa? Simba kwa matokeo bana, safari ya Simba Simba imeishia, yaani hapa ndo safari yake imeishia.
Simba ametoka. Yeah.
Ni kwa mara ya kwanza mnyama anaingia katika hatua ya makundi, lakini pia anashindwa kutoboa robo finali. Matokeo yote atakapokuwa, Simba hawezi kutoboa tena hatua inayofuata. Bwana, naitwa Nalinga Mfaume, nilikuwa na Katalambula, tuweza kuchambua mara baada ya mchezo kumalizika, tulikuwa tunaangazia angazia namna gani ambavyo hesabu za mnyama zinavyokuwa. Mnyama angepata alama 3 hapo basi tungekuwa na mahesabu rahisi ya kupiga. Lakini kwa sasa hivi kushne mnyama ni ameaga, mwakilishi wa Tanzania mmoja ameaga.
Sahihi. Yes, mmoja ameondoka.
Matumaini yetu yamebaki kwa Yanga, kwa Singida na kwa Azam.
Na Azam FC, yes.
Hao kidogo hesabu zao zinaruhusu. Bwana, tukutane wakati mwingine. Chifu Nzobane kama Zumfela atakuja hapa kwa ajili ya kuweza ku analyze mchezo ulikuwaje na nini ambacho kiweza kujiri huko mnyama. Bye bye. Tukutane wakati mwingine. Mechi zilizobaki ni kuweza tu kujaribu jaribu mifumo, lakini kwa kweli kwa mara ya kwanza Simba inaishia hatua ya makundi. Bye bye.